Leo ninakwenda kukuletea listi ya wanaume 10 ambao wamewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada mrembo mwanamitindo Hamisa Mobetto. Kwa sasa hivi tunafahamu Hamisa anaitumikia ndoa yake baada tu ya Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Young African, kumheshimisha na kuamua kumuoa, na tulishuhudia harusi ya Hamisa Mobetto ilifunga watu midomo, kwani amekuwa akitupiwa maneno mengi sana mabaya kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakiwa wanadai amekuwa ni dada ambaye anachezewa tu na wanaume na kuachwa bila kuolewa. Sasa Hamisa Mobetto ni mdada ambaye ameshawahi kuwa na mahusiano mengi sana hapo nyuma, lakini wanaume wote ambao wamewahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto hakuna hata mmoja ambaye alitamani kumuoa Hamisa Mobetto. Stephane Aziz Ki tunaweza kusema ni mwanaume na nusu, ameamua kumuoa Hamisa Mobetto licha ya kwamba Hamisa ana watoto wawili ambao wa kwanza alizaa na Majizo, lakini pia wa pili alizaa na msanii Diamond Platnumz. Nitakwenda kukuletea listi kuanzia nambari 1 mpaka nambari 10 na hapo utatambua ni kwa namna gani Hamisa Mobetto alikuwa na maumivu moyoni mwake. Kuwa na mwanaume alafu anakuacha basi ni kitu ambacho kinaumiza sana wadada wengi, na alikuwa amekwisha kata tamaa kabisa ya kuolewa, lakini Stephane Aziz Ki alikuja kama mkombozi na kumfuta machozi, basi na harusi yake ikaweza kufanyika. Mwanaume wa kwanza ni Majizo ambaye ni CEO katika media ya EFM, na Majizo tumeshuhudia kipindi ambacho alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, walionekana ni watu ambao walizama kwenye dimbwi kubwa sana la mahusiano, lakini pia ikumbukwe kipindi hicho Majizo hakuwa na utajiri huu ambao yupo nao kwa sasa hivi, na wakafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike. Lakini kinachomfurahisha Hamisa Mobetto kwa Majizo mpaka dakika hii, basi Majizo amekuwa ni mwanaume wa tofauti sana, anamlea mtoto wake vizuri, ada analipa vizuri, lakini pia Hamisa ametenga muda wa mtoto wake kwenda kumsalimia baba yake ambaye ni Majizo. Hivyo Hamisa anajivunia sana Majizo kwa kuwa kama mwanaume wake hapo nyuma, lakini pia kuwa baba wa mtoto wake. Lakini mwanaume mwingine wa pili ni msanii Diamond Platnumz. Ikumbukwe wazi msanii Diamond Platnumz kipindi ambacho ameanzisha mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto, msanii Diamond alikuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Diamond alikuwa na mahusiano yake na Zari, lakini akaamua kuchepuka na Hamisa Mobetto. Lakini pia walifanikiwa kupata mtoto wa kiume kwa jina Dylan. Lakini cha kusikitisha zaidi, msanii Diamond Platnumz amemkataa kabisa Dylan. Mpaka leo hii Diamond Platnumz ameendelea kugoma na kudai kuwa Dylan sio mtoto wake wa halali, na Hamisa Mobetto ameamua kuchukua jukumu la kumlea mtoto wake peke yake bila ya baba. Lakini kwa sasa hivi Stephane Aziz Ki atasimama kama baba katika familia ile na kuwalea watoto wote wawili, mtoto wa Majizo pamoja na huyu mtoto wa Diamond ambaye amemkataa. Tunaweza kusema msanii Diamond atakuja kujutia kitu ambacho amekifanya kumkataa mtoto ambaye inaonyesha wazi ni mtoto wake, basi jambo hilo atakuja kulijutia. Mwanaume mwingine ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz ni mwanaume fulani hivi ambaye kila mwanamke anatamani sana kuwa naye, kimuonekano yuko vizuri, ni mwanaume amepanda hewani, ni mkubwa kiasi fulani, lakini pia Ommy Dimpoz ni mwanamuziki, na muziki wake ambao amekuwa akiufanya umekuwa ukiwafurahisha sana wadada wengi na kusababisha basi mashabiki wengi wa Ommy Dimpoz wawe wadada. Na kipindi ambacho Ommy Dimpoz alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto, basi watu wengi waliongea maneno mengi kuwa Ommy anamchezea tu Hamisa Mobetto, na kumbe ilikuwa ni kweli kabisa. Lakini mwanaume mwingine wa nne anaitwa Kelvin Sowax. Kelvin huyu bwana ni tajiri mkubwa sana ambaye anaendesha kampuni kubwa ya usafirishaji huko nchini China. Na ikumbuke kipindi ambacho Kelvin Sowax alikuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, tulikuwa tukishuhudia waziwazi na Hamisa alimwanika kwenye mitandao ya kijamii na kujihakikishia kuwa Kelvin hawezi kabisa kumuacha kwa sababu alikuwa ni mwanaume ambaye anampenda sana. Lakini mwanaume mwingine wa tano anaitwa Joshua Adeyeye. Huyu ni muigizaji wa huko nchini Marekani ambaye ameajiriwa katika kampuni ya uigizaji inaitwa Tyler Perry's. Na muigizaji huyu Hamisa Mobetto hakuficha kabisa mahusiano yao. Alianika waziwazi kwenye mitandao ya kijamii, picha nyingi sana zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao zikimuonesha Hamisa Mobetto akionyesha mahaba mazito kwa muigizaji huyu, kwani alionekana kumpenda kweli kweli. Lakini mwanaume mwingine wa sita ni Fobi ambaye ni msanii wa mziki, japokuwa mziki wake ni kama vile umemkataa. Yani Fobi sio mwanamuziki ambaye anasikika sana, lakini pia ana vibiashara vyake ambavyo huwa anaviendesha. Hivyo basi Hamisa Mobetto akaingia katika penzi zito la Fobi, na baadaye watu wakawa wanaongea mambo mengi sana kuwa Fobi ana kitu gani ambacho kikamdatisha Hamisa Mobetto na kuamua kabisa kuingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini mwanaume mwingine wa saba ni Freddy Vunjabei. Huyu tunamfahamu ni mfanyabiashara mkubwa sana, na kipindi ambacho penzi lake na Hamisa Mobetto lilifahamika, basi Vunjabei aliulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na mahusiano yake na Hamisa, lakini alionyesha kukataa na kudai kuwa Hamisa ni mshikaji wake na wala hawana mahusiano yoyote ya kimapenzi. Lakini ukweli ni kwamba walikuwa wakitoka kimapenzi kwa siri sana bila kuhitaji watu wengine kufahamu, na ndiyo maana hakuhitaji kabisa kuliweka swala hilo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mwanaume mwingine wa nane ni Alikiba. Huyu ni msanii wa mziki na tunamfahamu msanii wetu Alikiba sio yule mtu wa kuweka mambo yake hadharani kwenye mitandao ya kijamii, na Alikiba mambo yake amekuwa akiyafanya kwa siri sana, lakini inaweza ikatudhihirishia wazi baada tu ya Alikiba kumtumia Hamisa Mobetto kama video vixen wake katika ngoma yake ya Dodo, na tulishuhudia maneno yalikuwa ni mengi sana kipindi hicho kwa sababu Alikiba alimtumia Hamisa Mobetto kama video vixen wake, na watu wakawa wameshangaa sana kwa nini Alikiba amemchagua Hamisa Mobetto, kwa sababu ni mdada ambaye amekuwa akitoka na mastaa mbalimbali, lakini pia amekuwa na nyota ya kupendwa na watu matajiri, na hapo ndipo ambapo mahusiano ya Alikiba pamoja na Hamisa Mobetto yalipoanzia, lakini yalipoishilia basi sisi wenyewe hatufahamu. Mwingine wa tisa ni Rick Ross ambaye ni rapa mkubwa sana huko nchini Marekani, na ikumbuke wazi namna ambavyo Rick Ross muonekano wake unavyoonekana vile libonge, basi baada tu ya Hamisa kuanika wazi picha za Rick Ross pamoja naye wakiwa wana kiss, wakiwa wanakumbatiana, basi Watanzania wengi sana walimvaa Rick Ross kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa Hamisa ni kama vile anajidhalilisha hivi, Rick Ross sio type yake hata mara moja, anatakiwa kuachana naye Rick Ross. Maneno alikuwa ni mengi sana, lakini Hamisa yeye alikuwa hasikilizi. Ikumbukwe wazi Hamisa sometimes au kuna muda mwingine anakuwa na mwanaume kwa sababu tu ana pesa nyingi, yeye ni mwanamke mzuri anahitaji matunzo. Lakini mwanaume mwingine wa 10 na ndoa mwisho kabisa kwa Hamisa Mobetto, basi tunaweza kusema ni mchezaji huyu wa Young African ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuteka moyo wa Hamisa Mobetto. Mwanaume huyu Stephane Aziz Ki amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuitunza heshima ya Hamisa Mobetto licha ya Hamisa kutoka na wanaume wengi sana tofauti tofauti, lakini Aziz Ki yeye wala hajali maneno ya wakosefu wanasema nini. Licha ya kwamba Hamisa ana watoto wawili, lakini bado yeye amekuwa ni mwanaume asiyejali kabisa na ameamua kumuoa na kumweka ndani. Lakini Stephane Aziz Ki kitu kikubwa ambacho amesababisha mpaka Hamisa Mobetto akampenda zaidi, amekubali kuwa baba wa watoto wawili wa Hamisa Mobetto ambao Hamisa anaishi nao pale ndani kwake. Yani mtoto huyu wa kwanza wa kike ambaye amezaa na Majizo, lakini pia huyu wa pili Daira ambaye inasemekana amezaa na Diamond. Licha ya kwamba Diamond amemkataa, lakini Hamisa hajawahi kumtambulisha baba mwingine wa mtoto huyu, ameendelea kung'ang'ania mtoto ni wa msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza?
Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Unafikiri katika hiyo listi ni nani ambaye nitakuwa nimemsahau? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.